Hizi hapa ni habari za biashara ndani ya Uchumi Zone. Karibu sana. Kuelekea uzinduzi wa msimu wa Fiesta mwaka 2016, kampuni ya simu ya mkononi Tanzania ya Tigo, ambayo ndio wadhamini wakuu wa msimu huu, wamezindua ofa nyingine maalum kwa ajili ya wateja wao na wapenzi wa msimu huu. Na nchi ya Afrika Kusini imetajwa kuwa ndio yenye uchumi mkubwa zaidi barani Afrika. Azizi Kindamba ameandaa mkusanyiko wa taarifa hizi na zinasoma kwako na Gwalugwano Mwakalobo.
Katika kuhakikisha kuwa kila Mtanzania ambaye anapenda kushiriki tamasha la Fiesta 2016, mdhamini mkuu wa tukio hilo Tigo Tanzania ametangaza punguzo la asilimia 10 kwa tiketi itakayonunuliwa kwa Tigo Pesa kwa msimu huu wa Fiesta. Tofauti na matukio yaliyotangulia, washiriki wote kutoka mtandao wowote watakuwa na chaguo la kuzipata tiketi zao kupitia Tigo Pesa bila tozo za ziada.
Mteja akinunua tiketi ya Fiesta kwa kutumia Tigo Pesa, basi moja kwa moja tunampa punguzo la asilimia 10 la thamani ya tiketi hiyo, lakini vile vile tutampa kifurushi ambacho kitakuwa na thamani ya shilingi 20,000.
Akizungumza wakati wa kutangaza ofa hiyo katika eneo la Tip Top Manzese, meneja chapa huyo wa Tigo akatoa maelezo ya namna ya kujiunga na huduma hiyo.
Anakwenda kwenye muamala wa Tigo Pesa, anachagua ambao anapiga nyota 150 nyota 01 alama ya reli, alafu anachagua tuma pesa, anachagua tuma pesa kwa namba ya simu, alafu anatakiwa aingize namba 0678 888 888. Moja kwa moja atakuwa amenunua ticket ya Fiesta 2016.
Kwa upande wake, mratibu wa Fiesta ambaye pia ni meneja wa vipindi wa Clouds FM, Shafi Dauda, anaelezea maandalizi ya kuanza msimu wa Fiesta ambao unatarajiwa kuzinduliwa jijini Mwanza Agasti 20 mwaka huu.
Zoezi linalofanyika kwa sasa hivi kubwa ilikuwa ni kuwasajili wasanii ambao watakuwa sehemu ya tamasha la Fiesta.
Msimu wa Fiesta 2016 unaambatana na semina za fursa ambazo zinatarajiwa kuanza mjini Dodoma mwishoni mwa wiki hii. Na mahesabu mapya ya matumizi ya viwango vya sarafu yameonyesha Afrika Kusini ndio nchi yenye uchumi mkubwa barani Afrika, ikiipiku Nigeria iliyoshikilia nafasi hiyo kwa miaka 2 iliyopita. Mahesabu hayo yamezingatia viwango vya shirika la fedha la kimataifa IMF vya tarakimu za pato la jumla la ndani ya nchi kwa nchi zote mbili katika mwaka 2015. Uchumi wa Afrika Kusini na Nigeria uko katika hatari ya kuanguka katika msukosuko kutokana na uchumi wa mataifa hayo kudidimia katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka huu.
Kwa maana hiyo ni kwamba kama tiketi inauzwa shilingi 5,000, asilimia 10 ya shilingi 5,000 ni shilingi 500. Kwa hiyo ukitoa na ile shilingi 5,000 unapata shilingi 4,500. Kwa hiyo unapata tiketi kwa Tigo Pesa kwa shilingi 4,500, alafu 500 unabaki, unaweza kununua handkerchief kama uko sehemu ya joto sana, au unaweza kununua maji na kila kitu kawa kizuri zaidi. Huu ni mwisho wa taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zone, na mpisha hapa Jacob Mbuya ili aweze kutembeza viwanjani, lakini watakie kila raheli watu wa fursa pale Dodoma tarehe 13 mwezi huu, unamaanisha Jumamosi tu ijayo.